Yeah.
Personally, I'll continue to support this court.
Thank you so much.
Be blessed.
Okay. Thank you.
We are so proud of you.
Be blessed. Asante sana, asante.
Na nakupenda and I'm booking your flight to Miami for our birthday.
Guys, I'm going back to the US.
Unajua nikishasema mimi sidanganyani.
Sometimes.
You're coming to Miami, my baby.
2025, we are going back to America, guys.
Yeah, she's coming to Miami. Me and her, we share the same birthday.
Thank you so much, Senke. God bless you, Mama.
So you are coming to Miami.
Asante. Asante.
I love you so much.
Malkia.
Please never doubt that.
Yeah.
And forgive me if you've seen me somewhere, but I think I've not been doing some.
Thank you so much.
Sijakuwa mtoto mbaya.
No, you haven't. You haven't.
No, nimekuwa hata nimepigana tu vita zile chini ya maji, but
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Congratulations. So Peter K. Akondani. Guys, congratulations. Wachani tu nitoke nieke mziki ni celebrate kidogo. Peter K. Akondani. Peter K. Akondani. Oh my God. TikTok High Court. Hey. TikTok High Court si mchezo. TikTok High Court is not a joke. Hmm? Hii koti, hey, si mchezo. Aworo, aworo, aworo. Wacha tu niende nikae nje ni feel poa. Oh, okay, mie gine. Oh, umetoka? Aya, nikae chini tu dakika mbili. Oh, it's a bit too sunny outside. Peter K ndani, Peter K ndani. Peter K.
Your money here.
Oh, money. Okay, no worries, no worries. Thank you. Yeah, Peter K ndani, Peter K ndani. Peter K ako ndani, ndani, ndani. Thank you so much.
something is working on you and you are about something that's gonna change our country.
Amen.
And the way you are so calm when everybody came against you,
Amen. Yes.
I'm so humble.
Sonke, this is a blessed woman. She's blessed.
Aki, me, I'm so like, Lady J never lied whatever she said. People came at you, you are lying, you are lying.
Yes.
Look at God. She actually vindicated you on the 11th hour.
Look at God. Thank you, Lady J. Thank you, Mama. We can sleep.
God said, Lady J never lied to you guys.
We can sleep right now.
This is what she was working on, and this is the result.
Yes. Yeah. Thank you. Thank you so much.
God bless your heart.
Thank you.
Your judge is asleep.
Thank you so much.
Let me call him. But Lady J, keep your job.
Jaribu kumwamsha.
You are above something.
Thank you.
You are on another level.
Sasa, Miss Senke Kores, now that you guys agree, listen, thank you.
And I'm so proud you don't come and validate yourself.
Now that you guys agree that what we are doing is actually working, we ask you to support the court wholeheartedly, tafadhali wa our people. Support the court, guys. Mkiona tunapigwa huko nje, tu supportini, guys. Because what we are doing is helping people.
Okay, after Cinderella, Mimi, I pulled down.
Tunasaidia watu.
Now I'm gonna support the court starting today, guys.
Thank you, Senke. Thank you, Miss Kores.
I will continue supporting the court from starting today.
Thank you. Because juzi our victims, imagine some of them were going without food. Just anashangaa, hao watu walikuwanga wanatusupport kina Senke wako wapi? You know? Na hiyo ni pesa kidogo sana.
No, we were drawn to a place we didn't know the truth.
Yeah.
We were like, ni kama tulisukumiwa tu mahali tumenyeshewa. We are like, we need to be free.
Yeah.
But let me tell you, we did not betray you.
Yes, I know. Yeah.
We were still rooting.
Thank you.
We wanted a breakthrough. We wanted to see the light somewhere.
Thank you so much.
And today, you actually shown us a light at the end of the tunnel.
Asante sana. Asante sana.
And me personally, I'll continue to support this court.
Yeah. Thank you so much.
Be blessed.
Okay. Thank you.
We are so proud of you.
Be blessed. Asante sana. Asante.
Na nakupenda, and I'm booking your flight to Miami for our birthday.
Guys, I'm going back to the US.
Unajua nikishasema mimi sidanganyani.
Sometimes.
You're coming to Miami, my baby.
2025, we are going back to America, guys.
Yeah, she's coming to Miami. Me and her, we share the same birthday.
Thank you so much, Senke. God bless you, Mama.
So you are coming to Miami.
Asante. Asante.
I love you so much.
Malkia.
Please never doubt that.
Yeah.
And forgive me if you've seen me somewhere, but I think I've not been doing some.
Thank you so much.
Sijakuwa mtoto mbaya.
No, you haven't. You haven't.
No, nimefuata, nimepigana tu vita zile chini ya maji, but I do trust you. I know that you are doing a good job and I'm holding you to, I don't know.
Thank you. Thank you so much.
What you did today, it's so big, Lady J.
Thank you.
I swear, I told you, God came on the 11th hour to actually tell this Kenya TikTok, Lady J is the thing you guys need to trust.
Thank you. Yes.
The 11th hour.
Thank you. 11th hour.
When the 11th hour, when the entire TikTok has tried to come down and ridiculed you.
Yes. Yes.
Yani mi nazungukanga hata nikipata kitu umechambwa nasema na wewe si nilikupea hiyo 25,000 hukupeana. Kwa nini unasema Lady J hakupeana?
Exactly.
Why are you pointing fingers?
Anna,
Like, I've been fighting, but you know, you are doing a good job.
thank you. Thank you. Na sisi hiyo 20K juzi tuliipeana.
God bless you.
Guys, si tulipeana ile 20K.
I saw it. I was on that live when you actually distributed it.
Yeah. Yes.
I was so proud of you for doing that.
Yeah. The meaning total tulipeana 40K.
But and you can never do that any better.
So thank you so much.
That is how you are.
Thank you. Thank you.
That is exactly how you are supposed to do it. Your mistake you did is what is building.
Yes. Okay, I love you too.
Yeah, you did good. Wacha nisiachie kila mtu mic.
Yeah.
Guys, Aki, this is so nimelia, nazunguka kila mahali nikiwaambia fungeni hizi live, we are celebrating Lady J Court.
Thank you. Asante Senke.
Fungeni live. Peter Kioi is arrested.
Peter K ako arrested.
Eti Peter Kioi. Aki Lady J, God bless you.
Peter K.
Please keep up. Hata huyu Peter Kioi ashikanishwe na Peter K wote wakuwe arrested.
Ubarikiwe sana.
But we love you. Mwambie nimesema washikanishwe wakuwe arrested. Mwambie sister yake Masai amesema hivyo. And the people that are saying Nduta, Nduta, Lady J, you can look up on that, but I think her life is already saved. I'm sure that Ruto made a call, so she's not getting executed, guys.
Yeah.
She's safe as of today.
Oh, good. Good. Oh, excellent.
Some lady that smuggled 2 kgs of cocaine to China. I believe she's safe for today.
Ah, good.
Because her execution was supposed to happen 2 hours ago.
Excellent.
So bado hajakufa, so she's safe.
Okay, sawa. Haya. So thank you so much, Senke.
You can look out to that and please continue.
Yes.
We are hooked to this court.
Yeah.
This is the court we believe. This is something that we look out to. And that guy is, I'm a senior counsel. Ni vile sikujangi, I'm a senior counsel.
Yeah, you used to be a senior counsel in the court until you stopped coming. But that's okay. All right, guys, let's move on now. Senke, thank you so much. Ubarikiwe sana. Oh, she's dropped by herself, guys. She's already dropped. Thank you so much. Guys, so we need our judge and also we need our one of our victims. So let me again call one of our victims. We need our judge and one of our victims. That's the only way we can actually do.
Live.
Apostle Joyce is here. Apostle Joyce, unaweza panda. Apostle Joyce alinitumia barua yenye aliandikiwa and I was quite worried for her. But oh, Engineer D is also here. Yeah, so senior counsels wakija mniambie tuwapandishe. Guys, thank you so much. Chukueni mic. Kikuyu Finest, chukueni mic wadau. Chukueni mic wadau, chukueni mic, chukueni mic.
Jill want to talk.
Cherry Queen, chukueni mic. Wacha nimtafute
Jill, you can talk, Jill.
let me look for Ben.
Sawa.
Kuna watu kwa comment section wanasema kwa nini wako na pingu? Hizo ni pingu za maisha, wameoana leo. Leo ndio wamefungishwa ndoa, leo ndio wameoana. Hizo ni pingu za maisha hizo.
Lady J, Madam Prosecutor, do you remember the guy tulikuwa tunasema huyu ndio bibi yake?
Na remember, nakumbuka. Ni yeye ameshikwa na yeye.
Ndio huyu.
Si ndio huyo?
Ndio huyu kijana. Kumbe na alikuwa anafungua live juzi, alikuwa analia kwa live, so hata mimi sijui mnaniekelea, now you see.
Sawa, ameshikwa na yeye.
Kumbe ni alikuwa anaburudisha, kumbe ni alikuwa anaburudisha pastor.
Honorable Makarena ameniambia venye wamezunguka Nairobi mzima, usiku mzima wamezunguka. Hey, yeah, guy. I'm so happy. Guys, I'm so happy.
Awangetusimamishia mahali kwanza tuwaoneone mavibare ndio waishie.
Guys, I'm just grateful.
Hey, guy. Hey.
Alafu huyu bibi yake huyu nimekuwa nikimuona kwa live akilia sana.
Guys. Yeah.
Anasema ya kwamba mumemumaliza, amekuwa promisiwa kanisa. Huyu bishop alimpromise ya kwamba asimame na yeye, anampangia kanisa, anataka mjengee kanisa, hata yeye siku moja akuwe tajiri kama hawa mapasta wenye wanakuanga na makanisa makubwa. Lakini nyinyi mlikuja mukavandalize kila kitu, mumemwacha hohehahe, na usisahau ya kwamba huwa anafirwa. Sasa sielewi, unajua sasa huyu mtu kusema ukweli, kama kuna bibi mwenye ako na hasira kwa hii app ni huyu bibi ya Peter K.
Yeah, I gonna.
Uzuri wameshikwa pamoja.
Yeah. Oh, it's all done.
Uzuri
Siku za mwisho zimewapata hao wote sasa. Hey, bibi na bwana.
wote wakiwa wawili.
Bibi na bwana.
Mungu hajawatenganisha.
Liz Charles is in the house. Dinda in the house. Nawaona wadau, nawaona. All done. Achukweni mic, endeleeni kuongea.
Leo ni leo.
I'm looking for Peter. I mean Ben.
Alafu najua kuna kitu moja pia niliobserve hapa hivi last wakati James Kiarie alikuwa anaongea pamoja na ex-wife wake alikuwa anaongea. Ex-wife yake alikuwa anasema ati Kiarie ati waliachananga kwa sababu ati alikuwa anatokanga anarudi akiwa ati kinyesi imejaa kwa nguo anafua. Ndio maana hata hiyo ndoa haikuenda mahali, na akiuliza ati ilikuwa inaleta shida. Guys, koti wakati huo nilingependa mtu mmoja hata angejitolea aseme ya kwamba this is why we are looking for justice. Wakati huyu Kiarie alikuoa hakukuwa na intention yoyote ya kuingiwangwa nyuma, lakini kwa sababu alidragiwa na akaingizwa nyuma akasababisha hata ndoa yako ikaharibika, kwa sababu wakati mwanaume anafirwa nyuma anaharibiwa zile breaks za kushikilia kinyesi huwa zina affect pia huku mbele kuamka, unaona. So I think hiyo hasira ya kusababisha pia ndoa yake iharibike, that is the reason I think huyu James Kiarie amekuwa akifight sana kupata justice, kwa sababu imagine ndoa kama hiyo kuvunjika kwa sababu ahamshi mpaka bibi anaenda, hata kama ni wewe, hata ukiwa bibi mgani, hakuna bibi anaweza taka ati awe kila saa lazima anyonye ati ndio iamke, ama vitu kama hizo huwa zinauma, na hata ikiamka inaamuka tu ikiwa hafifu hafifu.
Very right.
So that was the reason why huyu James anataka justice, unaona, that was the reason why huyu James amekuwa akitaka justice, kwa sababu hakunanga utamu dunia hii kama utamu ya mwanaume.
Daktari wa ngono, tuko na watoto, tunasikiza koti na watoto. Daktari wa ngono.
Okay, thank you. Thank you so much.
Jackson.
Ni asubuhi mapema Jackson.
Jackson maye.
Watu wamekaa kwa meza wanakunywa chai tukicelebrate.
Jackson, comma. Jackson, comma. Daktari wa whatever. Guys, so what do we do? Should we organize the press conference ama tufanye aje? Because this is really good.
Yes.
What should we do?
Yes. Yes.
I think we need to think of the next step.
ASAP, very fast.
ASAP, si ndio Kikuyu Finance?
Yes. Yes.
Okay.
Mimi kitu nimefurahia ni Hii kitu nimefurahia ni ati wale watu walikuwa wanatuambia, oh, hatuna evidence, oh, imeenda hivi, oh, hebu kwanza watu washare na kina Githaiga warudi kotini.
So
Sasa hizi koti ndio watajua kotini.
Let me call Nation. Let me call Nation, my guy in Nation.
Very fast. And Lady J, you need to be there. You need to be in Nakuru. You need to be making and people who,
Because anapelekwa Nakuru leo.
Ah, okay.
yes, you need to be there, Lady J, wakifanya hiyo nini.
Yeah.
Alafu na watu wa TikTok wenye watakuwa around will be very good.
Akifika Nakuru. Lakini amekuwa arrested Nairobi, sio Nakuru. He's in Nairobi, atarudishwa Nakuru.
No? Nakuru.
Unaelewa?
Okay.
He was arrested in Nairobi. So let me talk to should I ask Mheshimiwa atuambie everything that happened ili tusikie?
Yes.
Kama anaweza kuja hapa pia ni poa.
Yeah, or nikiweza muongelesha kwa simu kama hawezi kuja. Let me call him and talk to him ili mwisikie.
Sawa. Yeah.
Aya, mnasema up judge, judge yuko.
Judge amelala kwa live ingine huko, alilala kitambo.
Yeah, ni kama amelala.
Nadhani alikuwa kwa mali safi amelala huko.
Amelala. Okay. So let me call Mheshimiwa right now, right now. Okay. And guys, okay.
Leo ni leo.
Leo ni leo, leo ni leo.
My kesho ni Murongo.
Yeah.
Nakwambia.
So we need to organize that press conference now. Hata kama itamean nachukua ndege. Mheshimiwa, hello. Sasa tulikuwa tunaomba utupatie a brief on how venye ulimanage mpaka ukamshika tafadhali.
Ndio naingia kwa kanisa,
Yeah.
labda nikitoka ndio nimefika hata kwa mlango.
Okay, sawa sawa mheshimiwa.
Acha niwaombee.
Sawa.
Acha niwaombee.
Haya, asante, asante. Okay guys, amefika church lakini alinipatia brief kidogo. Aliniambia venye aliweka Land Cruiser kwa barabara usiku mzima. Aliniambia venye he gave me a brief of how it happened. And he also complained that watu wenye wako na mdomo kwa platform yetu wanarukaruka, ndio walikuwa wanaleta shida. Kuna watu wengi hapa alinitajia venye kuna watu walikuwa wanaleta shida, ndio sababu hii arrest imechukua time. Ni kierere yetu guys.
But anyway, Kierere.
Ni kierere yetu na kuweka ubinafsi mbele, na kuweka ubinafsi mbele, mi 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 mi.
Eh, alikuwa anaambiwa anaenda kushikwa leo.
Exactly.
Hiyo mi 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 ndio ilituletea shida. Haya.
Imagine Honorable aliamua tu akatoka peke yake na ndio huyu amemshika.
Yeah. Na ndio huyo alikuwa alienda kanyamaza Frau. Unajua alienda kanyamaza.
Alienda akanyamaza mpaka tukashangaa, ama tumeachwa mataani. Kumbe alikuwa ana wako ni.
Na vile watu wameanza kuongea vibaya, wame give up, watu wameanza kuongea vibaya eti tumeacha victims kwa maisha yenye yako hatarini. Finally, Honorable Makare, Mwenyezi Mungu akubariki, umefanya kazi
Walikuwa
Amen.
safi.
Amen.
Yeah.
All is done, guys.
hii ni kazi safi sana hii. Hii ni safi, clean job.
Aya, so let us now organize the press conference. But I needed to know from Makarena whether anarudi Nakuru, what time anarudishwa Nakuru. Anarudishwa Nakuru lini? Lini? But there's one person who should be here. So we need to know, this Pastor Ben really needs to be here. Pastor Ben Gitau really should be here.
I think Pastor Ben ako church, Queen.
Ah, saizi haizi enda church, bado ni mgonjwa. Haizi enda church. Yeah. Okay, so now wacha nianze na Citizen, nione how to do it. Bora tu tumeambia Citizen, Citizen itaambia kila mtu.
Yes.
Yeah, let's start with Citizen. And then Citizen, oh, leo. Oh, anapelekwa Nakuru leo. Guys, mheshimiwa amesema anapelekwa Nakuru leo. So tungeenda tuwe Nakuru akiingia, and then watu wa Citizen wa Nakuru what, okay, let me put speaker, ngoja kidogo. Nakuru is only 2 hours. How many hours? 3 hours from me. Hebu acha nione. 1 minute.
Ati Lady J fly to Nax. Kama. You're not late.
Chopa.
Karibu, karibu guys, karibu. You're not late. I'm just calling Citizen TV now. Because if you can organize that press conference within Nakuru, inaweza kuwa sawa sana. Chopa to Nakuru, Jose Koma. Aki, we miss our judge, guys. Aki, judge wetu iko wapi?
Judge amelala.
Ai jamani.
Jaji wetu alichoka, alichoka tangu jana. We hata ana sauti, sauti ilikuwa imepotea.
Guys, si watu wengine waende wamwambie hapo kwa live ya nani ati akuje. Jamani. TWD is here, guys. TWD is here. So let me start dropping people and bring Jill. I will drop you, my dear. I'll drop you and bring TWD. Look. Okay.
I am demanding for my salary now, Lady J. I'm not requesting.
What is your card rate?
Red card, let her.
I'm now demanding. It's not a joke.
Rate card.
People should follow me without fear or contradiction of following. You can run, but you cannot hide.
I'm telling you, how are you, Senior Counsel?
I'm so good, Madam Prosecutor.
Thank you.
I really appreciate. I told you, it's been 6 hours only, and that is your man.
Yes. Hapo sasa. So 6 hours since it was done.
Yes.
Hapo sasa. So let me ask you, Truth Watchdog,
Yes.
we need to do a press conference and have all the press. We need to give this story the publicity it deserves.
Yes.
I think we need to do the press conference in Nairobi. I can fly to Nairobi.
Okay.
Nikipata, I know some of my people here can sponsor me, no problem. So what do we do? Should we organize it ASAP? Ama tufanye nini?
Yes, we should organize it so that to put much pressure there. Hakuna mambo na bail. Huyo ataenda sodomize mapolisi.
And inafaa iwe saa 11 so that it makes the 7 p.m. news. I think so.
Yes.
Yeah, inafaa iwe saa 11. What do you think?
Hawa wanaweza sodomize mapolisi. We need to rush.
We need to
I can organize for media, for online digital platforms.
Yeah, organize ama online.
I can go spread the word.
Mimi naongea na Nation TV na Citizen.
Okay.
I can also talk to a few other TV channels. KBC, niko na mtu wa KBC pia mwenye alini interview last time.
Sawa sawa.
Sawa, so Nation TV, Citizen, KBC. Sawa, hizo nita organize. Good thing hawa nini, wanga ukiongea na mmoja
Yeah, wata organize.
Inooro pia atakuja. Yeah. Sawa sawa. So guys, let's organize the press conference. Sasa hao kina Peter Kioi walishajitoa. Sasa wacha nimpigie tu. Wacha nimpigie tu.
Truth Watchdog, hiyo mambo ya online pia angalia.
That's a good thing about me. Hiyo ndio uzuri ya kuwa age yetu, unaona, unapeleka kila kitu polepole, you don't rush.
Leo hata naweza kuja na kamera kidogo. Hey.
Hebu kuja na kamera. Engineer D. Engineer.
Huyu jamaa alikuwa anafikiria Mombasa ni Tanzania.
Leo hata naweza kuja na kamera kidogo kwa sababu nilikuwa nimeanza kuficha sura nikisema huyu jamaa asiposhikwa sasa ni sisi, mimi Truth Watchdog. Noma.
Ni mjinga alikuwa anatuwatch juzi na account fulani ikamuuza.
Guys, when you wanasema no, don't call him. Let me leave him a voice. Let me just leave it. I've made the call anyway, guys. It's too late. Ataitumia maybe for some air miles. Atatumia to score points kwa my lives. I don't care.
Yeah.
Peter Kioi, I'm just letting you know
Yeah.
Atazunguka nayo.
we are having the press conference leo. If you wanna come, kuja, no problem. Okay, guys, so we need to organize the media. Media hiyo ndio tuna organize, alafu tunatoka. Okay. Aya, what else? What else do we need?
Also kuna hawa Juris hapa chini Wanakuru wanasema wanakutania wapi?
Yeah.
Mwambie penye watakutania Wanakuru.
Nakuru sidhani, the press conference should be in Nairobi. Yeah. The best place is Nairobi for the press conference.
Apostle Joyce anasema umpandishe. Sawa. Okay, so guys, we are dropping some people. Nyako Yer, I will drop you, my dear. Thank you. Okay, Apostle Joyce ndio huyo. Nairobi, guys, tutaifanya Nairobi, guys, Nairobi. So imagine I should be leaving like ASAP. Nitatoka ASAP. Wacha nione. Okay. Yeah, napelekwa Nakuru, but we need to do the press conference in Nairobi. We need to do it in Nairobi. So we need to decide where. So to the Watchdog, I don't know which place or which hotel would be best for a good press conference. But so long as all the media houses know, why not Nakuru? Aha. Right, why not Nakuru? Mtu anasema, now you change your makeup artist. No, I don't have a makeup artist, guys. I don't have a makeup. That ashy look was because nilikuwa na stress, guys. Ai, hebu mrelax.
Hao wako na mchezo sana hao. Makeup.
Wana concentrate na vitu zenye hazina maana. Hizo ni vitu zenye hazileti, hazina maana kabisa.
Sasa huyu nani atampelekea mkorogo na bibi pia wameshukwa wote.
Bibi yake huyu.
Tenda, mi naanza tenda ya mikorogo.
Nyakwar. Nyakwar ama Mishi Mboka. Mishi sijui Mishi. Mishi Brown.
Mishi Brown hayuko Kenya.
Asipopelekewa mkorogo atatoka kwa anakaa kama John Bravo.
Karibu Apostle.
Pidedi wa Kenya alikamatwa.
Lady Jacqueline ako on a call.
Yeah.
Ndio alikuwa anapatia huyu mtu information anatoroka toroka. Then ujue vitumbua mikundu ni wengi sana, si eti ni mtu mmoja ama wawili hivyo unawaona ni wengi.
Yeah. We, unajua mi nilirudi,
Yeah, there are so many.
Macho, tumieni lugha nyingine.
by the way guys, mi nilirudi mpaka kwa zile voice niliongea kwa live ile siku Truth Watchdog, my senior Truth Watchdog, najua una remember.
Yeah.
Like nilienda kurudi kusikiza kama kuna mahali nilitaja mtu, but mi sikutaja mtu cause that letter came from the other guy na mwenye alikuwa ameninio na Steve mwenye alikuwa ameandikishwa na Steve.
Edward. Yeah, Edward.
So mimi sikumtaja, lakini nakashindwa mimi natumiwa barua za nini, so I was like sasa sijui itakuwaje, but sasa Lady Jacqueline venye aliniambia nisiogope ati nikae tu, sasa bado nilikuwa tu hapa nang'ang'ana nipandishe nisikie nayo koti itatudefend aje.
Yeah.
That was my own interest, yani like nilikuwa nataka kujua koti nayo itatusimamia aje. Like unajua hii nayo ni sheria na Kenya iko na mtu Truth Watchdog, unajua kama mtu hana pesa huku nayo mambo inakuanga mengine.
Mm-hmm.
So nilikuwa hiyo tu,
No, as long as you're doing the right thing, never worry.
hiyo ndio tu nilikuwa
Yeah,
Simuliona kuna mtu alipave
tu naogopa.
never worry.
way. How long has she paved the way? How long? And then ndio huyo boom, arrested.
Niliamini okay, Mheshimiwa Makarena Me, my spirit was so convinced that huyu mheshimiwa hata to disappoint, cause nilisikia venye ako na uchungu na vile alisema hii Kenya mtu hawezi toroka. So I supported it, although si kuongea, nikajua this man will do the best, hata kama watu wanaingiliana aje.
Yes.
Then there is a part that they said the DCIO huko nini, the OCPD of Nakuru alikuwa amewaashua liwe na liwalo, this guy must be arrested. So I was so much keen, like najua hawa watu hawata fail because this is a public or nini, hii ni kitu imebebwa sana na public. Unajua, by the way, mnajua jana Inooro hii story James alileta, but hawaku expose James, walisema anaitwa Kamau, but me the voice nilisikia tu ni ya James, hata ni mtu alinipigia.
Yeah, ilikuwa yake.
Yeah, so when it came to Inooro last night, I was like, okay, so hii ni kitu iko kwa public domain, so hakuna mtu atakuja ati kukuzingizia, oh bra bra bra. Hapo sasa nikakuwa wacha tu nigoje, na nikaambia mtoto wangu, nikamwambia unaona sasa vile imeenda nini kwa Inooro, hata kaa siku 2 kama hajashikwa. Hivyo tu ndio nilisema.
Hapo sasa. Citizen walisema ni Dylan. Walichange jina, hata sauti walichange.
Yeah.
So thank you guys so much. So Apostle Joyce uko sawa. Hizo barua zenye ulipata, sisi tumezipata mamilioni. You know? Mimi hiyo barua nimepata mpaka kutoka Akothee.
Wewe unajua mimi niko karibu sana.
Hata Akothee ashawahi nitumia hiyo barua. Ai, sisi tumezoea.
We,
Fanyanga nazo homework.
Kwanza Apostle Edward, Apostle Joyce, do you know where Apostle Edward's church is?
yes. Yeah.
Because we also need to put it down.
Nini?
Hiyo kanisa ya Apostle Edward mwenye alikutumia barua.
We mi we guy, mi yaki mi sijui, mi sitaki hata kuongea cause we mnajua watu wamekuwa wakinipigia simu like walikuwa wanafikiria mi ndio bibi ya huyu mtu, cause unajua the time I was in that church watu walikuwa wananiita, by the way, watu walikuwa wananiita reverend, so hata watu wakinipigia simu wananipigia kama ni bwana yangu.
Hey.
By the way, Jacqueline, unajua ni mimi nimepata na mtu hapa Ruiru, Carrefour ya Ruiru, akanisimamisha akaniuliza, "Hi Reverend, how are you?" Nikamwambia fine, na hata simjui. Akaniambia nimeona bibi yako kwa bwana yako kwa Citizen.
Hala.
Ati sijui nini. Nikamwambia bwana yangu mgani? Akaniambia ule bishop si ni bwana yako, si tulikuwa na wewe sijui harusi sijui nini nini nini. Guy, nikamwambia wewe mimi si bwana yangu. Hiyo siku tu hiyo ya maandamano, mzee mwingine naye akaniambia the same. Mama mwingine naye amenipigia simu, mwingine amenipigia simu kutoka Mombasa.
Lakini apostles unajua lisemalo lipo na kama alipo li njiani.
Ah, ah, Engineer D, ngoja ngoja upate story.
We hapana, we mimi hata hatuna uhusiano guy, we hapana, mi sina uhusiano na mtu.
Sio kwa hii.
Mi hata hatujai kuwa, hata hatujuani vile mnafikiria ati tunajuana nini. Cause the time nilikuwa kwa church na yeye alikuwa ashatoka ameenda vituko vyake, so mi hatukuwa tuna interact sana.
Aya, so guys, so I don't know that we need to start moving, but before we start moving, tuko na shida kidogo, lazima niwaambie. Na Kikuyu Finest hapa, Candy Love, I see you my darling. Good morning darling, good morning. Now, we
Yeah.
Wamewekwa station gani, Lady Jacqueline?
used what kuna issue nataka ni share na team ili team wajue.
Okay.
I think 2 days ago, I don't know if this girl can come. We needed around 20,000 to send to mtu mwenye alikuwa anaenda kufanya some kazi to do with kumshika. Hii pesa tulipewa na the amazing Gloria.
Mhm.
So I will bring the screenshots za hii do because mimi nataka nioge niende Nairobi. I want to check flights. In fact, wacha nilete simu yangu ingine. I check flights. And one minute, one minute. Let me tell my team. Sijaambia team yangu wengine hapo kwa inbox ya kwamba I'm going to Nairobi. Let me tell some people. One minute. Wacha nilete simu ingine. Okay?
Yeah.
Don't mute Belinda.
By the way, let me tell you.
Guys, do not mute anything. Anyone. Nyarko Yer, unmute everyone.
By the way, guys,
Nyarko Yer, do not mute people.
yesterday
Do not mute people.
by the way, let me tell you guys, jana kuna jamaa mwingine alikuwa alihukumiwa juzi because of that sodomy nini, amefungwa 35 years na already alikuwa amespend 3 years in jail.
Yes, we want this man to be in for 35 years times 4. Maybe 35 times 4.
By the way, yani huyo mtu alifungwa si mchezo. Kuna huyo mtu ako sahi as you are talking, ako hapa Kamiti.
Tukiwa na victims wanne, that is us sorted.
Alianza kifungo yake juzi.
Haya.
Okay, so guys, so let us focus. Let me show you what we did. Haraka haraka, ili watu wajue, because this money belonging to Gloria, lazima we have to give the money back to her.
Why?
So we borrowed this money from Gloria,
Ah, okay.
and I just want to show you guys.
So Apostle, tuendelee na story kabla Lady J arudi.
Ni mtu ananiambia nafaa kuwa church. Sasa hii najitayarisha naenda jela ya Ruiru saa 8. Mi huko ndio huwa nahubiri. Kwa hivyo mkitaka kunipatia sabuni hiyo itakuwa ni sawa.
Okay.
Na kuna watu wameokoka huko na watu wanahitaji Mungu. Si kila mtu mwenye amefanya dhambi.
Okay, Apostle, relax tafadhali. Apostle, relax, please.
Yeah.
So this is the money we sent. That is the number of the guy. TikTok itanifungia live. So I sent the person 15,000. Naweza chukua hiyo number kuconfirm. This money came from Gloria. And then nikamwongeza another 5,000. The same number, 0707. Gloria gave us a total of 20,000. So nikamwongeza another 5,000. Gloria alitupatia a total of 20K. The entire 20K went to the DCI, okay, for this part of this job. So 20,000 ilienda kwa DCI. Guys, we need to refund this money to Gloria. So I don't know whether tutakutana jioni tuokote kidogo, mtu akitupatia so tano ama tuokote sahi guys. What do we do? Mtu atupa so tano ili tusiwe na deni. Mi sina deni, sitaki deni. Turudisha hii. Gloria ako hapa. Gloria, hebu panda. Gloria, hebu panda. Turudisha hii pesa tafadhali. Ashashikwa guys. Ashashikwa. Gloria ndio anakuja. Gloria, can you give us maybe one, two, even though she wants the money, but let me just, Malkia wangu nitakudrop mami. Nilete Gloria.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.